We came here today is also now to see, to find out what is the real life situation of you people here. Huh? Yeah? So that we can plan together with you interventions which will actually help you to improve your life. Huh? And don't forget to say always, with you. With you. Huh? Okay. Huh? Good.
During the need assessment, which was done in 4 selected wards within Tabora Municipal, using the very effective tools of the Participatory Learning and Appraisal Method, PLA, one of the problems identified within the community was that agricultural production is low. Low animal production was the identified reason to that problem, as well as low food and cash crops production, which were both caused by many reasons, including that the plant materials used by the peasant farmers were not drought tolerant and the crop varieties were even not pest and diseases resistant, as stated on the problem tree. It was spotted that the farmers were not growing the drought-tolerant varieties because the seeds of such varieties were not affordable to the peasant farmers.
Mimi naitwa Tungalaza Francis, ni mwenyekiti msaidizi wa kikundi cha Juhudi kata ya Tumbi, kitongoji cha Ufunga. Sisi mwanzoni tulishindwa kupanda mbegu hii kutokana na gharama ilikuwa kubwa zaidi. Kutokana na gharama kubwa tulishindwa kupanda. Kwa hiyo Caritas imekuja, imetusaidia, imetuletea mbegu bora. Tunapanda kwa sasa hivi na tutaendelea kuzalisha kwa zaidi. Ni mbegu nzuri na ni bora zaidi.
The peasant farmers also seem to be having a limited knowledge about plant diseases and pests. Aiming at improving the living standard of the peasant farmers following the described situation, Caritas Tabora set an objective to make sure that there is surplus food and cash crop production by encouraging the farmers to use good quality seeds.
Mbegu hii ya Mkombozi inasaidia sana kuzuia magonjwa, haishambuliwi na magonjwa kwa haraka. Lakini ukiipeleka kwenye magonjwa
This was done by introducing the farmers to the local improved varieties of maize and cassava. The farmers were also trained on the principles of seed selection, preservation, and multiplication to give them the ability to select, store, and multiply the improved variety seeds by themselves.
Mbegu tunayoitaka ni mtoto, si ndio? Ili tupate mtoto mwenye tabia nzuri, lazima tuangalie tabia za ambaye ndo mama. Kwa hiyo tunaamini mama akiwa na tabia nzuri na mtoto atakuja kurithi tabia za mama. Kwa hiyo ndio maana tunasema ni lazima uchague mbegu wakati mahindi yakiwa yako shambani, sawa? Sasa hapa tunafanya kwa mfano, si ndio? Tunafanya kwa mfano ili kwenye yale mahindi tuliowapa muende mkachague zile mbegu, sawa? Kwa hiyo kwanza unaangalia sifa ya mama ikoje, anazaa sana, je, anavumilia magonjwa? Kwa mfano huyu tayari ni mwathirika, huyu tunaamini na mtoto wake naye atakuja kuwa mwathirika. Kwa hiyo hatuwezi kumchagua kwa maana hiyo, sawa?
In cassava, the variety introduced was Mkombozi variety from Kasulu in Kigoma region.
Hizi mbegu tunazowapa mpande, ila mwakani kwa vikundi vingine ambavyo tunavyo hatuendi tena Kigoma, tunakuja kubeba kwenu, mtaturudishia kidogo, ila nyinyi mtatuuzia. Kwa hiyo tutachukua kidogo, zingine utauza kwa kila mtu.
Sawa jamani? Sawa. Nasema mapema maanake baadaye usije kasema sasa yangu yangu. Haya, asante sana.
And the farmers' households were provided with one sack of cassava cuttings each. As we know that in agricultural technology adoption process, there are early adopters, the early majority, the late majority, and the laggards. It was, as usual, not possible for some of the trained farmers to apply the all recommended practices.
Ukiona unashindwa kabisa, mpe mwanakikundi mwenzako ambaye ana shamba kubwa aweke mule, utachukuaga mbegu hata msimu ujao. Tunaelewana vizuri? Ndio. Nashukuru sana.
But for the early adapters, things are going well. It's almost 1 year now since they were provided with the new variety of cassava, which seems to adapt well with the climate and soil type of the region.
Mimi ni jina langu Elizabeth Alfonsi. Nilijiunga kwenye chama cha Juhudi. Walikuja wa viongozi wakatuuliza, tukasema kwamba sisi tuna matatizo ya kuhusu na chakula, njaa. Na wenyewe wakatuseroka, kama mna njaa tunaomba mbegu ya miogo mtuletee. Wakawa wametuletea mbegu ya miogo kiasi cha junia moja moja kila mtu. Tukapewa kipimo cha kupandikiza, tukapandikiza kipimo cha mita moja moja kila shina. Maliza kupandikiza, kwa kweli namshukuru Mungu, nilifanikisha vizuri sana hiyo miogo. Mpaka sasa mihogo inapamba vizuri sana mpaka sasa, yaani shina moja linatoa miogo 20, 25. Nilipopewa shamba nilipanda kama robo heka. Kwa sasa hivi mbegu niliyokuwa nayo nategemea kupanda heka moja na zaidi. Shamba nimeshaanza kuandaa ila bado sijaanza kulima. Huu mnaoona huu ni mdogo. Maeneo niliyochimba haukupamba vizuri. Kule mbele mhogo wake mkubwa zaidi kushinda hata huu.
The production seems to meet and exceed the target of 10 to 15 bags of cassava per household. And hence they are still in a seed multiplication season. The farmers are now preparing other larger scale farms for the another coming production season.
Hivi sasa niko hapa kwa ajili ya nakata mbegu kwa ajili ya kwenda kupandikiza. Nimeshaandaa shamba kama hekari 5 hivi. Nataka nikaipandikize kwa ajili ya kuweza kupata miogo tena, na miogo yenyewe ni mizuri tu, inaweka miogo vizuri, miogo ni mikubwa. Kwa kweli mbegu ya Mkombozi ni mbegu nzuri. Hata mwingine ukiilima kwa kweli inaweza ikakufurahisha hata kwa machoni ukiiona. Iko vizuri.
And by this way, the other large groups in adoption process, the early majority and the late majority, are likely to be involved.
Na baskeli. Mamkola, chagua fungu moja hapa na mama pata. Watawapamia vijana wanakuja.
As per 1 acre, a farmer needs at least 5 sacks, which contain 1,000 cassava cuttings each. For the average of 3 to 4 acres, most of the farmers prepared for the next season, they are going to remain with a lot of surplus cuttings. What could you do with those seeds which are highly needed by the other farmers within your village? Of course, you will sell them and get some money which will help sustain the other family needs. And that is exactly what the farmers are doing right now.
Eka 4. Na mbegu itatosha.
Itatosha na ingine nitauza.
Aha, unawauzia watu wengine kwa ajili ya
Watu wengine angalau na wenzangu wanufaike.
Na umeshaanza kuuza tayari?
Yaani nimeanza kuuza, nimetoa junia kama mbili hivi.
Umewauzia kina nani?
Wa kwanza nimeuzia Mheshimiwa Diwani Nderemba.
Gunia moja.
Gunia moja, gunia mbili.
Gunia mbili.
La tatu nikamuuzia, niliuza magunia matatu. La tatu nikamuuzia Mheshimiwa Rajabu.
Sawa sawa. Na au uliwauzia awali ulikuwa unawauzia gunia moja shilingi ngapi?
Niliwauzia kama ni shilingi 20,000. Mmoja Mheshimiwa diwani nikamsamia akasema kwamba nipunguzie, nikamuuzia shilingi 15,000.
Sawa. Na hizo pesa ukazifanyia nini?
Hizo pesa kwa kweli angalau zilinisaidia kwenye, nikaongezea nikanunua pembejeo
Kununua pembejeo za kilimo.
Za kilimo.
Na umesema mbegu bado zitakuwepo za kutosha na utaendelea kuuza.
Yaani nitaendelea kuuza.
Zile utakazoendelea kuuza zingine pesa yake unafikiria kuitumia kufanya nini?
Pesa yangu hiyo ni yaani nikivuna vizuri nategemea kwamba nianzishe kubebesha mawe ya nyumba yangu, uwanja wangu wa Tumbi.
Aha, uanze ujenzi.
Nianze ujenzi.
Sawa sawa. Hongera sana.
Ndio hivyo.
Mama, maneno anayoyasema mzee Lusangija ni ya kweli?
Ni ya kweli.
Aha. Na pesa ambazo ameshaanza kuuza mbegu zake za mihogo, wewe unaziona au zinaishia juu juu?
Naziona.
Zinafika nyumbani? Zinafanya matumizi ya nyumbani.
Though some other extraordinary aggressive farmers who are not yet the direct project beneficiaries have started stealing the cassavas from the project beneficiary farmers.
Sasa mimi nimemhurumia huyu mtu jamani. Yaani hali hii inatishia amani, lakini kwa baraka za Mungu akaja mtu akaniambia hivi, mama, aliyekuibia mnafahamu? Nikasema hapana, atamfahamuje? Ameiba usiku. Sasa akaniambia ni kijana huyo aliyejenga pale ndio aliyekuibia, maanake alivyoiba aling'oa, kakodi pikipiki ikaja ikabeba mihogo ikapeleka na kwa mke wake amezaa kwa operation mihogoni. Nikasema ndio huyo aliyebeba eh. Haya bwana, sasa nitamfanyaje? Mungu ambariki, maanake hakuna kidhibiti, hata nikienda kumkamata atanishinda. Uliniona? Japo kuwa kweli watu wameshamuona na wamemtaja.
Mtoto wa Rajabu Gambo.
Mtoto wa Rajabu Gambo. Yaani naunga kabisa, yaani mihogo mizuri tu.
Inaiva ukichemsha.
Eh,